Katamu imetoka, haina kishindo, hamna jipya. Ni nyimbo ya kawaida sana. Na nilipoingia YouTube kwenye comment nyingi sana zimempa sana maua Bien kuliko Diamond. Na wimbo ni wa Diamond. Kwa hiyo maana yake kwamba hajafanya vizuri kwenye ile ngoma, Bien kafanya vizuri.
Ikitokea sasa hivi ukafanya ngoma na mwanamuziki Diamond Platnumz, Hawezi kukufunika.
Hawezi kunifunika. Hawezi. Sababu kwanza mi punch yangu tu. Yaani mimi nikiunguruma tu. Kama nilivyounguruma kwenye Konki na Rayvanny, utanifunikaje? Yaani sauti unaweza ukaifunikaje?
Kwa Diamond hawezi kufunika kabisa kwenye ngoma ya pamoja.
Nakwambia hivi, sio yeye tu, msanii yoyote huwezi kunifunika mimi tukiimba nyimbo. Mimi na identity yangu na utambulisho wangu na sauti yangu ya kipekee.
Kwa hiyo hii ngoma ya Katamu ungefanya, yani ingekuwa ndo ya kwako na Diamond Platnumz, ungemfunika Diamond?
Ya, kama alivyofunikwa na Bien, ningepita naye kama upepo. Ningepita naye kama upepo. Hakuna nchi wasanii wanapata show kama Uganda. Kwa siku show tatu. Tena hiyo sio weekend, Jumatano, Jumanne. Yaani mimi wa jamaa nazunguka nao kabisa, nakaa kwenye gari hivi labda na bebe ku. Mimi kwenye hiyo show siendi kuimba, ila niko kwenye gari lake. Na msafara tunafika pale, mimi natulia. Au natafutiwa sehemu ya VIP nakaa. Anapanda Bebe Cool pale, au kama ni Chameleone, kama ni Bobi Wine, anapiga show yake, anapiga show, mimi naangalia tu, nimejificha sehemu. Anamaliza show, let's go. Tunaingia kwenye gari, tunaenda sehemu nyingine.
Huo ni uongo.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana, leo kwenye PTV Tanzania ni kwamba nimekuja kupiga story na mkongwe wetu kwenye gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ambaye ni Dudu Baya aka Mambas, au sio? Wengi mnamfahamu Mwamba, huwa anachambua gemu ya muziki wa Bongo Flava Tanzania pamoja na wasanii ambao wanakimbiza huo muziki wetu ambao mnaufahamu namna unavyokwenda. Wasanii wanachuana, nani mwamba, nani anaachia goma kali, nani anapuyanga. Konki Master huwa anajaribu kuchambua namna wasanii wanavyokimbizana kwenye gemu hiyo hiyo ya muziki wa Bongo Flava. Juzi tuliona mwanamuziki Diamond Platnumz aliachia ngoma inaitwa Katam akiwa na mwanamuziki Bien kutoka pale nchini Kenya. Maoni yakawa ni mengi kweli kweli kwamba goma ama nyimbo ya Katam ya Diamond Platnumz na Bien ni nyimbo ya kawaida sana, lakini pia ni nyimbo ambayo haiwezi kuleta tuzo yoyote kwa sababu nyimbo ya kawaida sana. Nyimbo kama zile za Katam ni nyimbo ambazo wanatakiwa waimbe wasanii kama yani wadogo wadogo hawa, lakini sio level ambazo amefika mwanamuziki Diamond Platnumz kuimba Katam. Nikaona nizungumze na Konki Master na yeye atie neno hapa. E bwana bro Konki Master, habari?
Asalamu alaikum.
Alaikum salam, shughuli zinakwendaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana, unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Karibu sana Mambas 24.
Asante sana, nimefika bwana, tuzungumze, mambo ni mengi kwenye game. Natamani tufahamu ulionaje nyimbo ya Diamond Platnumz Katam akiwa na mwanamuziki Bien kutoka pale nchini Kenya, ambaye muda mwingi Bien anasifiwa kwamba mwamba kwenye kuimba live band ni noma sana.
Ya, ni kweli nimeisikiliza nyimbo kama mara mbili mara tatu. Comment za watu wengi mtaani, hakuna kishindo. Unajua Diamond alivyokuwa amezoeleka akisema natoa nyimbo saa 6 usiku, basi nchi inasimama au East Africa inasimama ikisubiri, lakini ametoa nyimbo hapa kati, ni kawaida sana, watu they don't care. Katamu comment umeziona, watu wanasema hamna jipya, ni nyimbo ya kawaida sana. Na nilipoingia YouTube kwenye comment nyingi sana zimempa sana maua Bien kuliko Diamond, na wimbo ni wa Diamond. Kwa hiyo maana yake kwamba hajafanya vizuri kwenye ile ngoma, Bien kafanya vizuri. Kwa maana maua yote, pongezi zote, sifa zote kagewa nani aliyeshirikishwa.
Unadhani kwa nini maoni mengi ama comment nyingi kwamba mwanamuziki Bien kutoka pale nchini Kenya ndiye amemfunika Diamond Platnumz? Ni kwamba labda Diamond amempelekea nyimbo Bien, nyimbo ya kawaida sana?
Bien hawezi kukosea kwa sababu Bien ni mwanamuziki ambaye anaujua muziki. Ya Sauti Sol mimi nawajua. Tanzania wameanza kuwasikia Sauti Sol walivyoanza kufanya muziki wa kwenye radio na TV. Unajua kuna wanamuziki sio wa radio na TV. Mfano Banana Zorro, muziki anaofanya sasa hivi ni muziki wa bendi. Hawezi kwenda studio kurekodi nyimbo, kushuti video apeleke kwenye TV na radio. Yaani huko
Kashavuka.
kashatoka huko, wala afikirii.
Wasazurura sana maredioni.
Yes. Kwa hiyo hataki kuona radio, hataki kuona TV. Yeye anachowaza ni kupata show kwenye harusi, anaenda na bendi yake anapiga hela. Anaalikagwa mpaka mikoani kwenye harusi na bendi yake wanasafiri. Ushanielewa vizuri? Anapiga kila weekend sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ni mwanamuziki ambaye hawazi radio na TV. Kwa hiyo wanamuziki tuko magurupu tofauti. Kuna wanamuziki wenyewe ni kupiga kwenye mahoteli tu ya kitalii. Mahoteli makubwa ya kitalii, na wanaimba kopi nyimbo za kizungu. Ndio hata bendi ya Banana Zorro wanaimbaga hadi nyimbo za kizungu.
Naonaga hata yule mwingine anaitwa nani? Achilles Brain.
Yes, wanapiga nyimbo za kizungu. Ushanielewa? Kwa hiyo kwa Kenya Sauti Sol ndio yalikuwa maisha yao before tuone kwenye TV na radio. Kwa ndio maana wanajua wana uwezo wa kupiga muziki live na bendi. Wana uwezo wa kuimba. Na Sauti Sol toka tumewajua hawajawahi kutoa nyimbo ikafeli. Mtu kama Kidumu ni mfano wa Sauti Sol.
Kidumu hivi yuko yule?
Yupo, yeye anaga shobo na radio sana. Yeye anaendelea kupiga kwenye mahoteli Kenya huko ya kitalii na ana bendi yake. Tumekuja kumjua Kidumu tu alivyoimba na Lady Jaydee akatoa na nyimbo yake ile, ndio tukamjua, lakini sio mtu wa kwenye TV na radio. Yeye ni kwenye mahoteli live na band. Unakuta Jumatano anapiga hapa, Alhamisi hapa, Ijumaa hapa. Ushanaelewa? Kwa hiyo wale ni wanamuziki wa bendi ambao hata mimi nikitaka kufanya show live, labda nimeenda Kenya, bendi kama ya Kidumu ndio wanalipwa hela kuja kunipigia mimi wakati na perform kwenye show yangu au Sauti Sol. Ushanaelewa vizuri? Kwa hiyo wale ni wanamuziki wa bendi ambao wanaujua muziki kuliko sisi wasanii wa radio na TV. Ndio uelewe utofauti uliopo.
Wanasema kwamba mwanamuziki Alikiba ndiye mwanamuziki pekee ambaye alifanikiwa kuwafunika Sauti Sol. Kuna ngoma moja waliachia miaka kadhaa iliyopita. Hii ina ukweli kiasi gani?
Ni ngumu Sauti Sol kuwafunika. Unajua muziki watu wengi hawaelewi. Ni sawa sana mimi niimbe na wewe, au mimi sasa hivi niimbe nyimbo na Diamond, hawezi kunifunika. Mimi sasa hivi hata niingie studio na Diamond turekodi nyimbo moja kama nilivyofanya na Rayvanny. Mimi nilivyofanya na Rayvanny kwenye Konki, kuna mtu alimfunika mwenzake? Nikiingia studio sasa hivi hata na Alikiba hawezi kunifunika. Nikiingia studio sasa hivi hata na hawezi kunifunika kwa sababu staili yake na staili yangu hazifanani. Ndo hapo ndio maana ya identity, kitambulisho chako. Kitambulisho chako is your voice, ni sauti yako. Na ndio maana hata wasanii Marekani waje wapya wanaiti dunia nzima, akimpa collab Snoop Dogg hawezi kumfunika kwa sababu Snoop Dogg ana staili ya peke yake duniani. Sio, umeelewa maana ninachokimaanisha hapo? Your identity. Ukisikiliza tu nyimbo unajua huyo ni Professor J. Hiyo ndio tunamaanisha utambulisho wako. Yaani hata mtangazaji asipoanza kusema hii ni nyimbo ya Professor J, yani ikipigwa tu atajua this is Professor J. This is Mwana FA. This is Dudu Baya. Kwa hiyo staili yangu hakuna msanii Tanzania anafanana na mimi.
Yaani wewe ni personal mwenyewe tu.
Yes. Anavyoimba Alikiba hakuna anayefanana na Alikiba. Anavyoimba Diamond hakuna anayefanana na Diamond. Anavyoimba Harmonize ni tofauti. Anaimba Rayvanny ni tofauti. Ndio maana ya kitambulisho chako.
Ina maana Bien anawafunika wasanii mbalimbali kwa sababu ya utambulisho wake.
Yeah, ukisikia tu unajua UBA ana style ya peke yake. Sauti Sol wana style ya peke yao. Hawafanani na wasanii wengine wote Kenya. Ukija nani Jones, nani huyu? Ukija King Kaka ana style yake, ana flow yake. Ukija Khaligraph Jones ana style yake. Ukija Prezzo ana style yake. Ukisikia tu unajua huyu Prezzo. Ukija Nyashinski, walikuwa kundi wale. Koro, Nyashinski na Roba. Watatu wale, Roba, Nyashinski na Koro. Lakini wote watatu kila mtu ana flow yake. Ukimsikiza Koro ni tofauti na Nyashinski ambaye kafanya ngoma na Jux. Ushanaelewa vizuri? Kwa hiyo angalia, yani ukimsikiliza Nameless unajua tu huyu ni Nameless.
Haina haja kujiuliza maswali mengi.
Yes, ukisikiliza tu unajua Nazizi.
This is Nazizi. Kimsikiza unajua huyu ni Waile. Ndio maana ya mziki. Sasa wasanii wengi ambao wanafeli kwenye mziki ni ile unakuja unafanana na msanii fulani. Wewe huwezi kusurvive, utapotea tu.
Okay. Umeniambia kwamba ikitokea sasa hivi ukafanya ngoma na mwanamuziki Diamond Platnumz hawezi kukufunika.
Hawezi kunifunika. Hawezi. Sababu kwanza mi punch yangu tu. Yaani mimi nikiunguruma tu. Kama nilivyounguruma kwenye Konki na Rayvanny. Utanifunikaje? Yaani sauti unaweza ukaifunikaje?
Kwa Diamond hawezi kufunika kabisa kwenye ngoma ya pamoja.
Nakwambia hivi, sio yeye tu, msanii yoyote huwezi kunifunika mimi tukiimba nyimbo. Mimi na identity yangu na utambulisho wangu na sauti yangu ya kipekee.
Kwa hiyo hii ngoma ya Katamu ungefanya, yani ingekuwa ndo ya kwako na Diamond Platnumz, ungemfunika Diamond?
Ya kama alivyofunikwa na Biena, ningepita naye kama upepo. Comment za Watanzania wote wanaongea hivyo. Na sio tu Tanzania, kwa sababu nyimbo kama hiyo comment zinatoka Kenya, zinatoka Uganda, zinatoka wapi, ushanaelewa, sio tu Tanzania, kwa sababu game yote ya East Africa sasa hivi inatazamwa na mataifa mengi. Rwanda, Burundi, Kongo, wapi wapi watu wanako. Ndio maana interview kama inavyofanya hapa, huonagi comment kutoka Kongo kwenye PTV.
Mpaka Marekani.
Kenya mpaka Marekani mpaka Ulaya, huonagi comment. Yes, kwa hiyo dunia sasa hivi sio kijiji. Dunia ni kiganja. Sio, umeelewa?
Ukiachia ngoma inaenda duniani.
Duniani. Hii interview inaenda duniani. Ndio maana unaona comment kutoka Asia huko Dubai, sijui China, sijui wapi. Unaona comment Marekani, Ulaya, Kongo, wapi, Kenya, wana interview kama hii wanaweka comment. Kwa hiyo dunia ni kiganja, sio kijiji tena kama zamani. Yeah, man.
Tufahamu kati ya wanamuziki wa Kenya na wanamuziki wa Tanzania, wanamuziki wapi ambao wanasumbua game, yani Tanzania na Kenya? Maana maoni ni mengi kwamba Kenya wenzetu wako mbali kimuziki, wametupita kiukweli. Hii unaizungumziaje Konki Master na uzoefu wako kwenye game?
No, kwa East Africa, to be honest, mziki wa Bongo Flava ndio unatawala East Africa. To be honest, kwa mkweli tu. Ukija sasa hivi hata nyimbo za gospel za Tanzania ukienda Kenya ndo zinapigwa sana, za wasanii wa gospel. Unajua Kenya ni taifa ambalo masuala ya dini hasa ya Kikristo yameanza miaka mingi sana. Ndio maana Kenya kila mtaa kuna kanisa. Kenya wasanii wa gospel wana maisha mazuri kuliko hata wale wa mziki wa secular.
Secular music.
Unaelewa maana secular music? Mziki wa kidunia ambao tu huu wa Bongo Flava hii inaitwa secular music kwa Kiingereza. Yaani mziki wa kidunia. Gospel ni mziki wa dini. Kwa unavyokuambia secular music ni mziki wa kidunia. Kwa hiyo wasanii wanaofanya mziki wa gospel Kenya wana mashabiki wengi kinoma, kwa sababu dini Kenya, makanisa ya Kikristo ni mengi kushinda nchi zote za East Africa. Ndio maana hata wasanii wa gospel Tanzania wakina Rose Muhando wakina nani wanapata sana show Kenya, tofauti na Uganda, tofauti na Rwanda. Rwanda Kagame atakaki hayo makanisa alishayafukuzia mbali.
Tunaona makanisa mengi yalifungiwa Rwanda kule.
Yes, Burundi, ushanaelewa. Congo haifikii. Kenya, East Africa ndiyo taifa lenye makanisa mengi ya Kikristo hasa ya kirokole. Kwa msanii akiimba gospel kwa Kenya ana mashairi. Ndio maana ule Amani, kama nakumbuka, alikuwaga na AY yule. Ashaokoka anaimbaga nyimbo za dini.
Amani namkumbuka yule.
Yes, ashaokokaga. Kwa hiyo mziki wa dini Kenya uko juu sana. Kwa hiyo unaposema kwamba Wakenya wametupita mbali sana kimziki na vitu kama hivyo, mziki unaoongoza Afrika Mashariki na Kati kusikilizwa ni Bongo Flava, na nafikiri kwa sababu ya Kiswahili. Ndio maana hata kipindi fulani waziri mkuu wa kipindi hicho wa Kenya Raila Odinga alishawahi kuzungumza akasema, kila ninakopita kwenye matatu, kwenye ma3, kwenye nini mtaani ni Bongo Flava, Bongo Flava, Bongo Flava, alishawahi kusema. Na ni kweli Bongo Flava inasikilizwa nchi zote za Afrika Mashariki na Kati kuliko mziki wa taifa lingine. Kwa mfano Uganda, kuna msanii gani hapa wa Uganda anasikilizwa hapa zaidi ya Chameleone? Kwa sababu Chameleone anaimba Kiswahili. Wale Waganda wengine wanaimba Kiganda, ndio maana hawana soko hapa. Ndio nakuchambulia kuhusu East Africa, sababu nazunguka sana. Wasanii wa Rwanda, kuna msanii gani wa Rwanda hapa anajulikana hapa aje kupiga show?
Hayupo.
Wa Burundi?
Hayupo.
Wanaoweza kuja hapa sana sana ni wasanii wa Kenya, lakini Rwanda, Burundi na Uganda hawana impact hapa, sababu nafikiri ya lugha, umeelewa? Kenya kwa sababu wana Kiswahili ndo wana nyimbo zao zinapenya hapa na wanaweza kupiga kufanya show hapa, umeelewa vizuri? Ukija Uganda, tukija kwenye taifa ambalo wasanii hawanyanyasiki, hawadhulumiwi, ni win-win situation. Vyombo vya habari vinawapushi, matamasha yanafanyika, wanalipwa vizuri. Inayoongoza East Africa ni Uganda.
Na Uganda hawana mambo ya kudhulumiana kwenye muziki.
Hakuna biashara kama hiyo.
Hiyo ni win-win situation.
Uganda, yes, Uganda msanii akitoa wimbo mmoja tu ukaiti na hajulikani hiyo Kenya wala Tanzania hapa, kiganda chake tu pale pale Uganda tu babu. Hiyo pesa anayoingiza na maisha yake anavyobadilika, nyumba anazokuwa nazo, magari anayotembelea, hautaamini macho yako. Sababu mimi nimeishi nao. Sababu kwa nini? Uganda wasanii wanapiga show hadi Jumatatu,
Yaani hiyo ni full day hiyo. Yaani no kupumzika hiyo.
hakuna kupumzika. Yaani kwanza mimi naweza nikadondoka Uganda hivi, labda mwenyeji wangu ni Bebe Cool. Bebe Cool nikakuta yuko Gulu. Gulu ni nje, yani huko kama Jinja huko. Anamaliza show saa 4 asubuhi, saa 8 labda anatakiwa Jinja. Anamaliza show saa 8, saa 12 kuna sehemu anatakiwa kwenda kwenye show. Saa 4 usiku kuna show anatakiwa. Yani ni load to load. Anakuja kumaliza show ya usiku. Kwa hiyo kwa siku msanii Uganda anapiga show 4 3.
Yaani make money tu.
Na ni hela nzuri.
Sasa huko mpaka Jumamosi kidimbwi.
Sasa hiyo
Wao Uganda ni noma, yani wao ni
nakwambia hivi, hakuna nchi wasanii wanapata show kama Uganda. Kwa siku show 3. Juma tena hiyo sio weekend, Jumatano, Jumanne. Yaani mimi jamaa nazunguka nao kabisa, nakaa kwenye gari hivi labda na Bebe Cool. Mimi kwenye show siendi kuimba, ila niko kwenye gari lake. Na msafara tunafika pale, mimi natulia. Au natafutiwa sehemu ya VIP nakaa. Anapanda Bebe Cool pale, au kama ni Chameleone, kama ni Bobi Wine, anapiga show yake, anapiga show, mimi naangalia tu, nimejificha sehemu. Anamaliza show, let's go. Tunaingia kwenye gari, tunaenda sehemu nyingine. Mimi tena natulia sehemu, anapiga show mpaka zile wenyewe, mpaka zile shule nani show za kwenye mashule. Unakuta shule ya msingi wanafunzi wamechanga hela kwamba kuna weekend wanamtaka nani? Chameleone.
au labda Eddy Kenzo
Wanamtaka sijui nani. Kwa hiyo wale Uganda mpaka leo show za kwenye mashule wanapiga, kwenye sekondari wanapiga, kwenye vyuo wanapiga, wanaingiza.
wanapiga tu.
Sasa msanii kwa siku ana show nne, hata kama anaingiza milioni 5, show nne kwa siku kaingiza shilingi ngapi? Milioni 20.
Yaani kwa siku milioni 20. Sasa 20 piga mara 7.
Na hiyo nakwambia milioni 5 kipindi hicho.
Kipindi hicho. Sasa hivi watakuwa wameweka hapo.
Sasa mikataba hivi kabisa, mimi nimekaa hivi kwenye gari hivi, Bebe Cool naisoma pale kwa macho yangu.
Hivi Bebe Cool ndio msanii mkubwa Uganda eh?
Bebe Cool, Chameleone na Bobi Wine, kwa wanawake Juliana Lagadi, ushanaelewa, yani hizo ndo ma legend wakubwa all the time, living legend, ushanaelewa, yeah.
Okay. Sawa. Kwa upande wa kuimba live band Tanzania na Kenya, nchi gani inaongoza kuimba live band?
Kenya.
Kenya. Bongo bongo wasanii bado live band wanasuasua.
Sasa wewe unakaa miezi 6 hujafanya show, utakuwaje mkali kwenye live band? Ndivyo unaelewa wewe? Unajua watu hawaelewi ninaposema Tanzania hawajui kuimba na bendi, hatujui kuimba kwa sababu unakaa miezi 6. Ili uweze kuwa mkali kwenye bendi inabidi ufanye mazoezi kila siku. Practice makes perfect. Practice, ushanaelewa? Mazoezi yanaleta kilicho bora. Bila mazoezi unachokifanya hakiwezi kuwa bora. Sasa kama ninavyokuambia wasanii hapa miezi 6 Toka Januari imeingia sasa hivi ni mwezi wa 6. Wamekaa wana show. Utakuwaje bora wewe kwenye kuimba?
Sikia bwana, washikaji wanatubania bwana, tunabaniana hata simu haziiti.
Wasanii hapa Tanzania, wasanii Tanzania hapa hawana hata kumbi za kufanyia mazoezi. Wana sehemu tu za kuishi. Ushanaelewa? Sasa utakuwaje bora? Lakini wenzetu kule wanafanya mazoezi, wakina Chameleone, wakina nani, wana masehemu ya kufanya mazoezi.
Hivi Konki,
Kwa nini wana masehemu ya kufanya mazoezi? Kwa sababu wanalipwa vizuri.
Hivi Konki Master, tangu mwaka umeanza mpaka sasa hivi umeshapiga show yoyote?
Hapana. Sasa mimi bado niko kwenye matibabu. Bado niko kwenye matibabu.
Lakini labda simu zinaita.
Simu zinaita ni nyingi. Hizi sikukuu zote kuanzia Krismasi, mwaka mpya, siku ya wapenda nao, Idi yenyewe, Pasaka yenyewe, ya simu ni nyingi. Yaani nawaambia wasikilizie, lakini mikakati yangu ni kuanzia mwezi wa 8. Kwa hiyo mwezi wa 6, wa 7 nataka nikomae sana na clinic. Na ndio maana unaona shavu linarudi, vitu kama hivyo. Mwili unarudi. Kwa hiyo nakomaa sana ili ikifika mwezi wa 8 nianze safari zangu huko ambako simu zinaita ili nielekee. Lakini pia kuna mawili naweza nikawa nje ya nchi kuanzia mwezi wa 8. Kwa hiyo kuna kubaki ndani ya nchi na kuna kuwa nje ya nchi. Yeah.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.